Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, muda si mrefu nimetoka kukupa taarifa za Wema Isaac Sepetu kuchaguliwa na uongozi wa WCB Wasafi inayomilikiwa na Diamond kwenda huko nchini South Africa kwenye birthday party ya Princess Tiffah, mtoto maarufu Afrika, itakofanyika Agosti 6 mwaka huu 2018. Sasa kisanga kimekuja baada ya Zari, the boss lady, kureply moja kati ya comment ya shabiki mmoja anayejulikana kwa jina la Zainabu TZ aliyecomment hivi: Mama Te, tunakuja South sisi shangazi zake Te na mama zake wa kambo. Zari alireply hiyo comment ya Zainabu hivi: hahaha, sitaki kunichafulia nyumba, samahani, mkae huko huko, na kuweka emoji ya kucheka. Sasa sijui kama Zari alikuwa serious au la. E bwana, hayo maneno ya Zari yameonekana kumboa Wema Sepetu na kuamua kumwashia moto. Hii ni baada ya kuposti hiyo picha ya apple la kijani kisha kuandika caption ifuatayo: tunaenda kubadilisha pages za Instagram muda si mrefu. Akamtagi mtu mmoja anaitwa Mubasti, wewe ni noma. Sema nasikia safari ya South Africa kama inaleta mtafaruku mita fulani hivi. Jamani, hatukuomba, afu kiroho safi tu. So Wema Sepetu ameonyesha dhahiri kuwa amechukizwa na hiyo kauli ya Zari, the boss lady, na kuweka wazi kuwa hakuomba ila amechaguliwa na Wasafi wenyewe. Hebu acha tukasome baadhi ya comment kwenye hiyo posti ya Wema Sepetu. Tuanze na huyu anaitwa Mamomosa. Yeye alianza kwa kusema, ila Wema Sepetu, na wewe kwani lazima uende hivi? Igeuze iwe upande wako Wema. Wewe ni mwanamke, utakuja kuolewa au kuishi na mwanaume, utakubali kweli mwanaume wako amlete ex wake ndani kwako? Sio vizuri. Au ukute tu huyo Raul aje na ex wake ndani kwenu, utakubali Wema? Kwa nini lakini wanawake mpo hivyo? Wewe umkute Raul yuko na ex wake wamekumbatiana, utakubali? Hebu geuza shilingi upande wa pili, iwe ni wewe, utaubeba huo mzigo kweli? Huyu alikuwa ni Mamomosa anamwambia hivyo Wema Sepetu. Tuje kwa huyu anaitwa Ana Nyambura. Sasa yeye alicomment Kiingereza na Kiingereza kinatupa tabu wa Mbeya. Ila ngoja tukisome. Ana Nyambura yeye alicomment hivi: Zari was just making joke. Her comment was full of emojis. I don't know why guys are to make it personal and they start spreading it like it's a serious issue. Enjoy life, it's never that serious. So Ana Nyambura anamaanisha Zari akuwa serious, ila alikuwa anafanya jokes. E bwana, we pia unaweza ka drop maoni yako hapo chini, I mean comment, katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young JCOZ. Niguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu la Middle Simba. Je, ungependa kuona paa lako la nyumba likiwa kwenye mwonekano mzuri? Usiteseke. Yule fundi bingwa wa kuezeka paa za nyumba, na mzungumzia Makala, amekwisha tua tayari nchini Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kumtafuta sasa kupitia nambari za simu 0767144868. Nitarudia tena 0767144868. Wahi sasa upate huduma kwa haraka zaidi. Unasubiri nini kwa mfano?
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.